Romans chapter 8. Romans chapter 8, verse number 28. Romans chapter 8, verse number 28. For the Bible says, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. You need to understand as a believer ya kwamba kuna mwito wa Mungu uko juu ya maisha yako. Na usipoelewa ya kwamba kuna mwito wa Mungu ama kuna makusudi, that word purpose, usipoelewa that in your life there is a purpose of God, utaishi maisha ya kuhangaika. Maana kuna mahali mutapoteana na Mungu. Bwana asifiwe. When you live maisha tu bora kuishi, venye watu wanasemaga bora uhai. Ukiishi maisha ya bora uhai ama bora kuishi, you will miss the prophetic purpose ya Mungu. What is prophetic purpose? That word prophetic purpose ndio sasa tunakuja kuona in verse number 29. Inasema, for whom he did foreknew, he also predestined to be confirmed or affirmed to the image of his son. Elewa ya kwamba that your life Mungu alikuwa ameitangulia. Kabla ufikirie kuja Ruiru, Mungu alikuwa ametangulia, akakuja Ruiru mbele yako, akapima hewa ya Ruiru, akaangalia mazingira yote ya Ruiru, and akaona my son, my daughter who will be my servant, siku moja atakuja mahali hapa. Kwa hivyo kuna mambo Mungu aliandaa. There are things that God prepared. That word predestined, alikutangulia. Kuna mambo yalitanguliwa juu ya maisha yako. Sasa jukumu ni kwako, you align yourself na hiyo purpose ya Mungu aweze kukuusher in katika makusudi yake. Praise the name of Jesus. Wakati Mungu alinileta Nairobi na ikafika kiwango cha mimi kuanza my life after amenipeleka the school of ministry, nimepitia yale Bwana alikuwa anataka niyapitie, nimeyasoma yale Bwana alitaka niyasome. Sasa nikaingia katika starting life. Bwana akaniambia kwamba enda uishi Ruaka. Sasa si kuelewa Ruaka ni nini na Ruaka ni wapi. So usiku nikaota na billboard kubwa sana imeandikwa welcome to Ruaka. Nikaenda nikatafuta pastor mmoja rafiki yangu, alikuwa anaitwa Pastor Ben Wafura. Nikamwambia Bwana ameniambia niende Ruaka. We Ruaka unajua ni wapi? Akaniambia Ruaka na Gachie ziko pamoja. Hata mimi naishi Gachie. Sasa mimi kwenda kutembea kwa Pastor Ben nikaona na kweli Gachie ni mzuri. Saa hiyo Ruaka haikuwa imegrow. Gachie ndio ilikuwa inaonekana kama iko na utukufu. Sasa nikafikiria, juu rafiki yangu wako hapa na Ruaka ni mto huu, unatembea mguu, si nikae tu Gachie. I've been telling you mara mingi sana, it was not the purpose of God, it was not the will of God mimi kukaa Gachie. So nilipoanza maisha Gachie na nikakomboa nyumba Gachie, nikiosha nguo, nikianika nguo na maji zingine ziko kwa karaya, kurudi kwa nyumba nikakuta zenye nimeanika zimeibiwa. Bwana asifiwe. Inaniambia aje? Ni mimi nilijituma wapi? Bwana asifiwe. Nani alijituma Gachie? Bwana alikuwa amesema niende Ruaka, na mimi kwa ajili ya kampani ya marafiki nikajituma Gachie. Wakati unajituma mahali, Nasikia watu wakisema season imefika katika maisha ni kujituma. Wacha nikwambie, utajituma na utaenda kuanika nguo zako ambazo zikiwa maisha yako ukute zimeanuliwa. And by the end of the day utahesabu hasara. Unapoenda mahali Bwana hajakusudia, wewe huwa haupati neema ya maeneo yale. Baraka ambazo ni za maeneo yale hautaweza kukutana nazo. Praise the name of Jesus. Nilipojituma Gachie, maana kwa ajili ya marafiki yangu, some of us we are in some situation kwa ajili ya watu walikuja ndani ya maisha yetu, na hawa watu they were not predestined na Mungu. Hawakuwa wamepangiwa waingie ndani ya maisha yetu watusaidie either kwenda mahali fulani. Walikuwa wamepangiwa wao wakae Kawangware wakati sisi tunakaa Runda. Are you getting my point? Sijui kama mnaelewa venye nimeleta hiyo kitu. There are people that you hang around with, mercy. And these people you call them your best friend. But these people, according to the purpose of God, they were not predestined to be your friend. And because you are hanging around with them, they are dragging you behind. Kwa mfano, we have a man of God by the name Abraham. Abraham alikuwa anaitwa uncle na Lot. And we know that. Lakini where Mungu alikuwa amekusudia Abraham aende, Lot was not counted in that blessing. God hakuwa amefix Abraham watembee na Loti to the promised place of his blessing. What happened? Abraham wakabeba nani? Nephew wake. Just because ni nephew, akamchukua. Walipoanza kwenda, maandiko huwa inasema ya kwamba Mungu akanyamazia Abraham. Kwa nini? Abraham alifail mtihani kwa ajili this is my nephew. But katika purpose ya Mungu, katika mwito wa Mungu, there is no nephew. There are people that you can be hanging out with them, even in your family. They were not ordained to be in your ministry. They were not ordained to be in your life. Hata kama mlizaliwa na wao, to the place that God predestined with them for you, kuna watu haujaordainiwa kuingia na wao. Kwa mfano, Mungu anakuinua kikazi, anaanza kukupatia breakthrough ya finances. Wakati tu umeanza kusema nitanunua ploti, ndugu yako anashikwa akiuza bangi. Bwana asifiwe. Anashikwa na skando ya miba, anashikwa na skando ya kuimba vitu za wenyewe. OCS wa Ruiru naye ndio huu anashika yeye, anamwambia kesho kotini. Sasa wewe pesa zako ulikuwa umeweka wakfu za nini? Kununua gari, plot, whatever ulikuwa umetenga. Then nini natokea? Unaambiwa Karanja itu nianyitwo. Oh my brother, kwanza shetani anaguzaga pale ndipo ule ambaye ni rafiki yako sana na ni your sister. Kwa hivyo all the money inaenda wapi? Unarudi tu back to square one. Some people tunakuwa connected na wao just because ako na figure, she is beautiful, unaoa yeye. When katika in your destiny she was not supposed to be your wife, your husband. Bwana asifiwe. After kwa muda kukaakaa, tunakuona kwa Inooro. Mimi niliona amewekelea maji nikadhani ni ya uga, baadaye nikakuta kukuta si ya uga. All of a sudden nilikuwa nimepumzika hapo kwa kiti like this lady. Unajua mtu, maandiko inasema apandacho mwanadamu hicho ndicho atakachovuna. Mimi sina huruma na vyenye huyo msichana alifanywa, ni kutenda alitenda, akadhani anaweza cheza na ulimwengu. Kazi anakuwa ni double standard. Sijui kama mnaelewa. Si aligongwa acid? Si huyu jamaa alikuwa husband ya wenyewe?
Na msichana alikuwa ni nani? Ni wa kwaya. When you live a double standard life, kuna mambo itakukuta. Utataka tukuhurumie, lakini hatutakuhurumia. Kikombe ni chako, kunyia hiyo. Niĩ hau ndirĩ na tha. Unaniangaliaje Francis? Sina huruma. Msichana alitaka kutumia pesa za wenyewe, kutumia mtoto ya wenyewe, alafu sasa wakati wa kufika sijui whatever, anaruka. Apandacho mwanadamu ndicho atakacho nini? When you walk with the wrong people in your destiny, one, hautafika. Kitu ingine tunaona Abraham alipotembea na Lot, sauti ya Bwana ilipotea juu ya maisha ya nani? Ya Abraham. Na kutoka hapo vita ikaanza. Wakati sauti ya Bwana haipo, wakati unatembea na watu that were not predestined, ordained for you. Kitu moja tunaona katika maisha ya Abraham na Lot, wafanyikazi wao wakaanza kupigana. So roho ya kung'eng'ana inaingia. Sijui kama mna understand hivyo. Wakati unapoenda mahali ambapo Mungu hakuwa amekusudia, kitu moja huwa inakuwa na wewe ni kung'eng'ana. Unakuta unang'eng'ana, kukula ni shida, kupata kazi ni shida. Unaenda maeneo Bwana hakukusudia, so hata kupata your destiny helpers katika hiyo maeneo ni ngumu. Unaingia in a ministry that God did not predestine you to be. Unakuta kazi yako ni nini? Kuhesabu hasara kila wakati, vita usiku na mchana. There is a church you can join. Kutoka hapo mlango wa vita, magonjwa, visirani, kuonewa, vituko unakufungukia. Lakini unaishi kutuambia kwamba unajua mwenye haki vita zake ni mingi. Hapana, ni wewe ulienda mahali ambapo Mungu hakuwa amekukusudia. Bwana asifiwe. Mimi nishaifungua kanisa mahali ambapo Mungu hakukusudia, ninahangaika, ninateseka, lakini nikiposition kanisa mahali ambapo Bwana alikusudia, inanawiri, inasimama. Nishaikuwa na watu in my life, tukakunywa chai na wao, tukakuwa na maisha na wao, but because these people were not predestined for me, Isaac, eventually tunaachana na vita. Unapojiongoza kwa makusudi yako, unatoka katika makusudi ya Mungu. Tunaona Lot na Abraham walianza argument. Wajakazi kwanza wakaanza argument. Then kwa nini tena Lot alifuata mtu mwenye ako na purpose, na Mungu hakuwa ameambia Lot fuata nani? Fuata Abraham. Tunaona nini? Lot akaenda mahali pengine. Mahali ambapo alienda kwa macho yake ilionekana ni pazuri, but by the end of the day judgment ya Mungu ilikuwa imefuata hayo maeneo. Could you be at Ruiru na Mungu hakuwa amekusudia ukue Ruiru? Mungu alikuwa amekusudia ukae Kahawa West. Mungu alikuwa amekusudia ukae Membley, lakini wewe ukaenda ukakaa upande wa Wataram. Sasa mapepo ya Wataram inakusiaga. Wakati Kamau alikuwa anatafuta nyumba, tulikuwa naye hapa kanisani tukiomba, Mungu akaniambia nimwambie asiende upande wa kina Ruiru, aende upande wa Membley. Nikamwambia upande hii, we rudi pande hii, usirudi upande wenye pitaa wako. And now, kwa nini Mungu alimposition hiyo area? God has a purpose. Angeenda pande ile, pengine hata miezi 2 hiyo ingekuwa imeisha, kazi imefutwa. Pengine miezi 2 ingekuwa imeisha, amekosa chakula. You can go in a place Haujui mtu mahali pale, hauna rafiki ama mtu wenu mahali pale, but because God has appointed you to be there. Kulipa nyumba sio issue, kuvaa sio issue, kuishi maisha sio issue. How you are making, hata tukikuuliza how are you making hii mambo, unatuambia mimi hata sijui. Imefika tu mwisho wa mwezi, kimlango fulani kimefunguka, nyumba ikalipika. Why? Because umeenda to the place that was predestined for you. Bwana asifiwe. We can even date people that were not ordained for us. We can even marry and be married na watu ambao hawakuwa wamekusudiwa na Mungu wakuwe ndani ya maisha yetu. By the end of the day, tuna experience nini? Heartbreaks. This is the reason uko na heartbreak na umenyamaza tu hapo. Uko na SMS inakusumbua akili. You gave your telephone number. Instead you gave to your destiny, ukapatia shetani mwenyewe. Sasa ukiwa kanisani anakuandikia kubafu. Na mliachana na yeye 3 years ago. Ukiwa kazini unakuta ex wako tu anakuandikia message ya kukuuma. Kuna watu wengine we need to tell God, Bwana ni disconnect na any person, any area that I was not ordained for. One day Isaac, nilitamani sana kwenda kuhubiri South Africa. Nikafanya visa application ya South Africa, nikanyimwa visa because nilikuwa naenda at the wrong time. Nikaambia mke wangu lazima niende, niko na marafiki. Shida yangu moja Isaac inanikuraga, niko na marafiki kila place dunia hii yote. Na sijui venye huwa napataga marafiki, but I have a friend every place. My wife can witness that. Sasa nikakumbuka niko na rafiki yangu pastor anakuwaga Botswana. Na sasa sisi ninasikia tu nataka tu kwenda. Nikampigia simu nikamwambia nakuja Botswana. Tukaongea na yeye na Facebook, nikaenda Botswana. Kufika Botswana nikalala kwa hoteli. The following day askari ndio hawa wakagonga gonga kwa mlango. Nikafungua hoteli, akaniambia excuse me sir, tunakuhitaji kwa ofisi. So na ni polisi wa immigration, wakabeba bag, tukaenda mpaka airport. Jamaa akasema, this man I don't know him. We are just friend on Facebook, but I don't know him, so let him go back. Sasa nao askari wakanitetea, wakamwambia, wakisoma message zangu na yeye wakasema, you see this place, ulimwambia huyu mtu akuje. Sasa maana ulimwambia akuje, lipa ndege yake ya kurudi. Sasa yeye alienda hasara, mimi nilienda hasara. Unaona, kujitu unapelekaga mpaka watu wale wengine hasara. The following day ninagongea mke wangu mlango na maaibu, ma stress. Have you ever find yourself in that kind of a scenario? Unaingiana na watu, hiyo urafiki wenu unajikuta uwe urafiki umekula your 20,000 within a pan of hours, within a pan of days. Hiyo urafiki wako umekupeleka hasara. Kwa nini? Ulijiongoza to a place that was not destinated for you. Hata makanisani Mungu anakuordain wewe ni wa hapa, lakini hautaki kusikia sauti ya Bwana. Wewe bado tu unakwama Idi, na Mungu amekwambia kaa hapa. Sasa ukirudi Idi, ile siku unarudi Idi, unakuta hiyo siku ndio wazee wamehesabu sadaka imekosa kuingiana, vita ndio iko. So ukiingia unakutana na rungu. Ukirudi kwa hiyo kanisa unakuta ndio wanakushambia. Wewe sio wa hapa, lakini unakwama kuwa wapi? Hapa. So there is a grace that you will not receive. Unajikuta Unaenda hasara. I want to challenge you, my brothers and my sisters. Unapotoka hapa, enda wiki hii, peleleza moyo wako kwa maombi, muulize Mungu, uliniordainia nikuwe maeneo gani? Mnanielewa? Unataka kuoa, huyo msichana una date, huyo brother una date, uliza Mungu tena na tena, Bwana ni huyu? Mwambie Mungu, leta ishara nijue. Halo, so that tusikuone Inooro ukituambia nilifikiria ni maji ya uga, tusikutane nawe tena umehama kanisa kwa ajili ya heartbreak ulia. Bwana asifiwe. Mimi naambiaga, I had a brother, a friend of mine, alikuwa na date msichana mwingine, nikamwambia John, tigana na mũirĩtu ũyũ, mimi simuoni na macho yote mbili, namuona na moja. Akaniambia, "Pastor, hapa Bwana yuko." Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi kuna venye na feel huyu msichana atakuja kukufanya kitendo. So siku moja nimetoka prayer center Mizpa, nika drive mpaka kwa John, maana hakuwa nakaa mbali, nilikuwa najua kwake. Mi nagonga gonga mlango kwa nyumba, nasikia nyumba ni empty. Si unajua venye nyumba empty inakuwaga na sound fulani. Nikagonga gonga, nikasikia nyumba ni empty. Kusukuma mlango nikakuta hakuna vitu, lakini kumejaa makaratasi makaratasi hapo, ni kama kumehamwa, lakini nasikia na huko sauti mm, mm, mm. So nikaingia polepole, nikakuta jamaa amefungwa kwa kitanda kijakchang, amefungwa na amefungwa mpaka mdomo, so ni mm, mm. Na alifanya harusi kubwa sana, lakini nilikuwa nimemwambia mi na feel hapa. Bwana asifiwe. Sasa nilipomfungua akasema, "Oh brother, niwe Ngai agũtũma niĩ nĩ gũthiĩ ngũthiaga." Sasa haja gani ufike katika hiyo point? Si lazima ufungwe saa ingine na hiyo makamba kama John, lakini unaweza kuta maisha yako yamefungwa na vituko. Mnanielewa, watumishi wa Mungu? Uingie na watu marafiki just because wanakula nyama bypass, na wewe unaanza kusikia uko na uwezo wa kununua nyama bypass. All of a sudden, kumbe hawa pesa yao yenye wanakulaga ni ya wizi. Hiyo siku mnaanza kutembea na wao, askari ndio wanakuja kuwashika. Mimi nisha hire gari, Francis, kumbe jamaa mwenye nimehire gari yake ni mwizi. Ninakaa na gari siku 3, mimi sijui kama gari ni ya wizi, na usimamishwa na askari. Nikamwambia mimi ni gari nimehire. Mwenye gari yako wapi? Anaishi Ruaka. Okay. Baada ya siku 3, I think one week, ni mke wangu alikuwa ananiambia wakiwa na jamaa mwingine tunataka Samia anauzaga gas, Dan aligongwa risasi, alikufa. Kumbe alikuwaga mwizi. Na hiyo siku maaskari wanisimamisha, ingekuwa hiyo ndio siku walikuwa wamevamiwa, si ningepigwa marisasi na gari ya wenyewe? Tembea mguu kama saa hii ni season yako ya kutembea na mguu, wacha kuhire magari ya wenyewe. Kama Mungu hajakufikisha hiyo level, wacha. Mnanielewa watu wa Mungu? Tunaelekea nini? Tunaelekea Easter. Kutesa na magari ya kukomboa, wachana nayo, enda mahali na bodaboda. Ndũngĩgĩa kĩgĩmbĩ. Mary, unanisikia? Uanze kututisha hapa na kagari ya kuhire, na kumbe huyu mwenye umehire kwake ni ya mwizi. When you walk with a place, when you walk with people that God did not predestine to be in your life, you count loss. Kitu kingine, elewa ya kwamba every one of us has a calling. Kila mtu wetu wote, kila mtu, either you are born again or you are not born again. Either wokovu yako ni wakati umeitwa hapa, salimia watu, nimeokoka, lakini kwa moyo unajua sijaokoka, lakini juu wote wanasalimia na Bwana asifiwe. Elewa ya kwamba kila mtu ana mwito wa Mungu.
There is something Mungu alikuumba. Kuna makazi Mungu alikuitia. Mimi siwezi cheza gitaa, but huwa nina feel in my spirit hiyo gitaa ikichezwa vibaya ninaweza kukuambia. Sijui kucheza keyboard, hata sijui F ni gani, lakini I can feel that thing. Why? Because penye nimeitiwa nilikuwa connected na hizi vitu. You cannot separate pastor na keyboard. You cannot separate pastor na guitar. Naweza kuwa sijui kuiba, lakini ukienda off key nitasikia mm-mm. Why? I was destinated kukuwa na waibaji ndani yangu. Elewa there is a calling ya Mungu juu yako. Grace, kwa nini Mungu amekuleta mara ya pili mkiwa na Mase, mara ya tatu? Sasa toka level ya kushindaga ukikumbushwa twende church, kuja twende God's able. Amua kwa moyo ni hapa na ni hapa. Na by the end of the day utakuta blessings za Mungu zenye zimekuwa destinated to be on this altar zitakushukia. No, ukifanyika mtu na kuhoya githomo, mtakuwa mnaangalia na hivi na madhabahu haikuguzi. Bwana asifiwe. Aizo wakati alikuwa nyumbani hakuwa na join hapa, alikuwa anatumana maombi, ni muniombee, muniombee. So siku moja nikaambia mke wake, mke wa Aizo ni my aunt, so Aizo ni my uncle. Nikaambia my aunt, enda mwambie sitamuombea, mwambie akuje. Na Aizo alipokuja nikamwambia tulia, kaa tu hapa, madhabahu itakuonyesha njia yako na mwelekeo wako. Si last Sunday alituhubiria? Hata kama alitoa jasho upande yote, hii yote ilikuwa imesweat, by the end of the day aligonga injili. Miaka inakuja atakuwa ndiye pastor. Mimi nikiwa Norway, yeye ndiye pastor wa Kariobangi, yeye ndiye pastor wa Donholm, yeye ndiye pastor pengine tutatuma Norway, hatujui. Mnanielewa Esther? Francis alinikuta na huku kwa munini inaitwaje? Mama shop. Tumetoka open air. Nikamwambia wewe kuja tulia hapa. Sasa saa hii si ni mmoja wa viongozi wako na neema. Elewa ya kwamba there is a call of God umebeba. Kuna mwito wa Mungu uko ndani yako. Wewe ni mtumishi mahali fulani. Mungu akikuangalia hakuangalii tu hivi John, anakuangalia na jicho la utumishi. Kwa hivyo unafaa uwe unakula kama mtumishi wa Halo. Wagalatia inasema aje? Wakati mtoto bado tu ni mtoto na hataki kugrow, mali yake huwa inakuwa chini ya custodian. Lakini ile siku atagrow, ajielewe ni mwana, mali yake atapewa yeye na atacontrol mwenyewe. Si ukubali tu kujielewa ya kwamba kuna mwito wa Mungu ndani yako, so that uache kukula kama a servant, ukule like a son. Mnanielewa? Ukijielewa ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, sijui nimeitwa kuhubiri, sijui nimeitwa kuiba, but kuna mwito wa Mungu ndani yangu. Hiyo mwito itaanza kukualign, itaanza kukutengeneza. Wakati nilikuwa kijana, nilipookoka, kitu ya kwanza nilikuta baba yangu. The first week nilipookoka, nilienda nikamwambia nimeokoka. Akaniambia nimefurahi sana, nimesikia hata uliokoka. Sasa wakati ulikuwa unazaliwa, nilimake ahadi na Mungu ya kwamba utakuwa mtumishi wake. The first week, si yako hapa? Na kutoka hiyo time nikaanza kujialign na the covenant between God and my father. Mliongea aje?
And today mimi ni mhubiri, na ningeingia kwa hoka, ningeingia kwa mabroka, na ningeingia kwa jeshi, ninge miss mark. Yes, ningehubiri nikiwa kwa jeshi, but in a long place. Kuna watu tunaiba, sisi ni waibaji, but we are singing in a wrong place. My uncles wengine ni wanajeshi, waliretire juzi. So nikiwa kijana nilitaka wanisaidie kuingia katika jeshi. Mwingine nikaandikiwa barua za kwenda kuchukuliwa AP. Nikaenda mpaka Nakuru. Nilipokuta wakati wanachukuana, niko na kabarua hapa, nimetumwa na mkubwa sana SSP. Kwenda kukuta ule SSP mwingine wa Nakuru akaniangalia hivi akaniambia, "Kijana, you are not one of us." Na saa hiyo anashika sigara hivi, anaifanya hivi. "We, you are not one of us." Lakini nilikuwa nahubiri kwa AP. Nilikuwa assistant pastor kwa AP. But wakati ma AP wanachukuliwa, wananiambia, "I am not one of them." Si kuna mapastors huko? But ningekuwa ninaserve Mungu at a wrong place. When you serve God at a wrong place, strife lazima itakukuta. The reason unakuta Wakristo siku ya leo wamejaa vita kutoka nyumbani, kwenda kanisani, kwenda kwa pasta wao, kwenda kwa washirika wenzao, vita, vita. Na ukiwauliza unawaambia, "Unajua Mkristo ni vita?" Hapana, wapi? Niĩ hatirĩ handũ ndetirwo nĩ Ngai atĩ wĩra wakwa nĩ kũrũaga na ngoma. No. We ulipoitwa na Mungu masi, Mungu alikuita akakwambia mtakuwa mnapigana na shetani kila daily. Hii salvation Mary tuliitiwa, it is full of freedom. Lakini katika hii freedom ya Mungu, it does not mean that hatutakutana na challenges. Tutakutana nazo. First Corinthians. First Corinthians chapter number 10. First Corinthians chapter 10, verse number 13. First Corinthians chapter 10, verse number 13. For the Bible says, "There has no temptation taken you, but such as are common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that you are able, but will with temptation also make a way to escape, that you may able to bear it." Sasa maandiko yanasema hivi, majaribu yatakuja, majaribu yatapewa ruhusa ya kukuja. Hii ni the Old King James, ile inaitwa sword. That's why unasikia English yake ni kama inapotea potea, ni kama inarudi. But kuna kitu nataka uweze kuelewa mahali hapa. Maandiko inasema majaribu yatakuja kwako kama ya wale wengine, common. So whatever you are going through, it is common. Majaribu yako sio special. Unanielewa hizo? Majaribu yako si special. Ati uanze kutuambia, "Unajua pastor, hamwezi elewa ile vita ninapitia, hii ni special. Ati I need special prayers." Majaribu yenye unapitia, maandiko inasema it is common. Hiyo mastress uko nayo, kuna mtu Mombasa ako nayo. The same Kitale, the same Indonesia, the same majaribu America, the same majaribu kuna mtu anayapitia Canada, UK, Australia, Nairobi. Maana majaribu yako na yale wengine inaitwa common. So wacha kutuambia majaribu yako, mashida yako ni special. Maandiko inasema it is common. Majaribu ya wasichana ni moja. Vyenye unadanganya danganywa hapa ndivyo msichana Mombasa anadanganywa. The same same udanganyifu ndio uko tu Amerika. Wasichana wadanganya danganywa the same. Unanielewa? Yale majaribu unapitia katika marriage yako, mzee kukununia, mama kukugonga na karaya, mama kukugonga hivi na elbow, hayo majaribu kuna mzee anapitia the same same Nigeria. So wacha kuona yako ni special. Majaribu yenye nakusumbua ya watoto ati wamefikisha teenager anakusumbua. Mimi hata juzi nimenunua nyahunyu. Yes, niko na teenager kwa nyumba, munaongea hasikii, mnaangaliana, mnaona ni kama anakugonga, unaanza kuweka defense. Sio majaribu ulipitia ya teenager? Isaac, si ulipitia hiyo? Wenye wako na mateenager, uliza mzee, niliuza mahindi yao yote pa nikiwa teenager. Mekondwarako. Na bado napumua. So hayo majaribu ya watoto wakiwa teenager wako si special. My sister, we umesoga miaka kuniliko, si uko na mateenager? Si walikusumbua? So majaribu yote unapitia, maandiko inaita common. So wacha kuona ni kama umechukiwa na Mungu, ati wewe ndio uko na mashida special. Mashida yako na ya wale watu wengine yote ni the same. So brother, gutha weru, mwamini Bwana. Hapa chini nasema but. Sasa unaona ile mashida tumeambiwa ni common. Sasa hapa chini inaleta but. Whenever you hear the word but, huwa inaleta change. Inasema, "But God is faithful." Ya kuwa Bwana ni mwaminifu. Kando na kupitia haya majaribu ninapitia ya kuchapwa na mzee, kando na kupitia haya majaribu ya magonjwa, kando na kupitia haya majaribu ya relationship, majaribu ya kazi, whatever challenge unayaface, be it in health, finances, maandiko inasema, but God is faithful. Sema, "God is faithful." And in his faithfulness, anasema, ninajua majaribu imekuja, lakini nimewaweka hiyo majaribu uzami, yani nimeiweka kwa ratili ya kwamba haya majaribu hayatakugharikisha, haya majaribu hayatakuua, hayatakutoa katika mpango wangu. Kwa hivyo wacha kutuambia, unajua pastor, majaribu ya vijana ni mengi, majaribu ya wasichana ni mengi, majaribu ya pesa ni mengi, imefanya ni backslide. Amuka brother, maandiko inasema Mungu ni mwaminifu na hatakubali majaribu yakuje ndani ya maisha yako yenye hautaweza. Mungu alipima hiyo temptation na akaiweka kwa ratili, akaita shetani akamwambia, tupime na wewe. Akaita malaika na mapepo wakawitness na wakaona you are predestined kutoboa. Hakuna mahali Mungu alikuwa hesabia that utaanguka hiyo mtihani. Mungu alikuwa amesema utapita. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa tunafanya KCPE, ile siku ya rehearsal, my CRE teacher alikuwa anaitwa Mr. Chege, alipumzika. Akakuja siku ya mwisho wakiwa na mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Mr. Waweru. Wakaniuliza, because I was very notorious, mi nilikuwa kwa black book ile ya shule, na by the end of the day niliiba na nikaichoma na nikakuta headmaster na nikamwambia nimeichukua. Wakaniambia hawatanipea results za KCPE. Nikaambia sina shida, the point nitakalia. I was that hardcore and radical na mwalimu. Sasa juu alikuwa anajua mimi ni kimutu kingine, Mwalimu wa CRE akaniuliza, "Sammy, what would you like to become when you grow up?" Nilikuwa nimezoea kuambia thief, thug, chakubana, yani yale mambo mabaya. Hiyo siku nikaambia Mr. Shege, "I would like to become a pastor in my life." For the first time nilisema mambo mazuri. Little did I know, Mary, that that word ndio ilikuwa niliongea nikiwa katika my destiny. My brothers and my sisters, haijalishi ni vituko ngapi umepitia ndani ya maisha, haijalishi ni mambo gani unapitia ndani ya maisha. Hiyo siku ya mwisho, siku ya rehearsal, nilisema I would like to become a pastor. Leo mimi ni nani? Mr. Shege hajai hakukufa kabla sijakutana na yeye, na nikamwambia niliokoka, akaniambia hata niliambiwa hata siku hizi wewe unakuwa pastor Nairobi. Mr. Waweru akawa tena ni neighbor nyumbani, so nikienda nyumbani kila wakati, mwalimu ni wega pastor uliokuwa niko anaambia wenzake, huyo hatungefikiria angefanyika. Why? Maana when I received Christ, I aligned myself na Mungu. My brother, wacha kukaa maisha ya bora kuokoka and your name is written in the book of life. Go beyond. Go beyond. Katika going beyond, hapo ndipo Mungu ataanza kukufunulia, ataanza kukuonyesha wewe ni nani. Na siku moja tutakutana nawe ukiwa na V8. Kumbe wewe ndio utakuwa wewe ndio mwanabiashara mkubwa, una supply lami, lami yenye serikali najua kwenye natokaga. Sasa wewe utakuwa wewe ndio supplier wa lami. Am I saying something? Wakati unajielewa, hapo ndipo Mungu huwa anaanza kutuma destiny helpers wa kukushika mkono, kukuingisha to your right place. My sister, if God destinated you to be in this church, utaanza kukuta mambo inafunguka ndani ya maisha yako bila kung'eng'ana. Within a year utaanza kusema mimi niliingia God's Able nikiwa na slippers, na leo hii ninaingia God's Able nimepaki gari yangu hapa. Why? You are connected with your destiny. Bwana asifiwe. Mimi ninaomba kama wewe ni wa God's Able, Mungu akupe neema ya kutoka Sigo. Umenielewa hizo? Unajua sijui unaishigi wapi na nitajua hivi karibuni. Ayuko mwari wa Gakereri niwe mwalimu wa Sunday school. Nĩ mũkuonana sawa sawa. Ũyũ niwe mũthuriwe. Yes. Lazima ufanye hizo my introduction. Bwana asifiwe. Aizo. Pengine unaingiaga ni sitting, ni your bedroom, kila kitu. But me I pray because you are now here in God's Able. Hata kama wewe sio hapa, upewe neema tu ya kukuconnect na your destiny. Usemage ile siku niliendaka God's Able, at least ninaweza iba Mungu wa God's Able alinitoa katika single room akanipea one bedroom. Tulifikishana naye one bedroom. Hata kama me Grace, Bwana atukuzwe. Nwe thikũ ici mũraina arũme nĩ rwamba. Kabla ijaiba second chorus, angalau utoke na kusema Mungu wa God's Able alinikuta wakati arũme walikuwa rwamba na sasa amenipea moja tu. Si upokee tu neema. Si upokee tu hiyo neema. John alipokuja hapa alikuwa anatoka Murang'a na huko ndani. Nikamwambia John, siwe na wasiwasi, tulia tu, Mungu atakubariki. Jose, Mungu amefungulia John mlango. Sasa John anaishi huku, amemtoa sasa Murang'a na huko ndani. Sasa Murang'a atakuwa anaenda kutembea. When you connect with the right altar, when you connect with the right destiny, huwa inakupull out kule mahali ambapo ulikuwa na struggle, inakuposition, in a position you are now not struggling. Ombi moja ninakuombea siku ya leo, Kutoka leo Mungu atoe kustruggle ndani ya maisha yako, akupe neema itakayokusaidia kuovercome struggles. Maandiko inasema, but God is faithful, he will deliver me from suffering. Hapo chini ndipo huwa mimi napenda sana Isaac. Tumalizie na hii inasema hivi, katikati ya majaribu yote, katikati ya mashida yote, tukute but ingine, but with the temptation also make a way to escape. Kando na majaribu yenye ninapitia, Bwana kwa uaminifu wake atatengeneza kajia kariorero. Hivyo ni kusema aje? There is a kaway, there is a kadoor Mungu hufungua ka watu yake kuhepea. Ngoli inakuja imeingilia hapa, Mungu anakutengenezea mlango ya kutokea. Mimi nakuombea Mungu akuingishe katika hii neema, akupatie a way to escape. Hiyo mashida unapitia, Mungu akupee a way to escape. Wakati mashida imekuja, my brother, wacha kushinda ukijikuna, sasa nitafanya aje? Mwambie Mungu, Father, I thank you, ulisema mambo kama haya itakuja, show me the way to escape. Utakuta tu hizo katikati ya your son na your daughter, utakuta kuna mmoja atakupenda kuliko wale wengine, na pengine huyo ndiye atafanyika kajia gako ka riuriro. Turudie hapa, siturudie tena. Inasema aje? Kila mtu asome Bible yake kwa simu ya Kiswahili, ya Kizungu. Inasema aje? One, two, go. But will Yako iko na way to escape. Bible yako Grace iko na way to escape. My sister, your Bible iko, hata kama iko kwa simu, iko na way to escape. Liz, your Bible iko na way to escape. So hakuna majaribu ambao umeambiwa utaiface, Francis, hauna kanjia kakutorokea. Wengine way to escape from poverty ni Mungu atainua watoto wako awabariki, uepukane na umaskini. Wengine to escape poverty ni Mungu atakuconnect na watu waliojawa neema ya kumeki manjia. Ujai kutana na mtu mnamwambia, "Hey, we brother, hey, kumekaa hivi," anawapatia idea hapo na hapo, tolere hiyo, na unakuta kumepatikana njia fulani. Mimi naomba katika familia yako, katika maisha yako, uingishwe katika hii neema, escaping route. Hiyo shida unaipitia leo, Bwana akupatie escaping route. Mnanielewa, Alex? Mungu akupatie watu watakaotumika to be your way to escape life struggles. Kwa hivyo wakati mashida na matatizo yanakuja, ombaga na hii, Mwathani he gacĩra ka rĩũrĩro, Bwana nipee njia ya kuhepa haya mambo. Lakini sisemi uhepe madeni ya watu, ati sasa juu uko na deni ya Grace, eh? Unapita hii Grace unamuona ndio hii, unahepea hii. Lipa madeni ya wenyewe, pana hepa. Francis, hiyo deni uko nayo ya Isaac, sasa tu juu unaishi pande ile, unahepa, unapitia hii. Pita. Mambo ya kuhepa Isaac na deni yake, sisemi ati iko hapa, hiyo lazima uli, lakini mashida ya kukosa pesa, lazima Bwana akupatie escaping route. Mnanielewa? My wife alikuwa anafanya na Kenya National Bureau of Statistics. Wakadelay sana kumconfirm. Wakawa wanatuma uongo uongo twingi sana. Nikamwambia, "Usijali, Bwana atakupatia a way to escape. Na hautakosa kazi hata kama watakunyima kazi." Bwana akaleta a way to escape, akaleta internet, akaleta wifi. Kuleta internet na kuleta wifi, sasa anafanyaga kazi zake, ametulia.
Kwa nyumba anafanya kazi zake, anapata pesa zake hua, because it is a way to escape. Marafiki wake wenye walikuwa tu pale juzi, nilikuwa na wao wengine wananiambia, unajua nilioa wakati tulimaliza university, wakati tulifanya nini, alafu tena bibi alitoroka, bwana alitoroka. Kwa nini hawakupata way to escape? Wewe ambaye ni graduate, ulifanya diploma yako, umefanya certificate na hakuna kazi. Wacha kusema ati hey, Kasongo ameharibu maisha. Kasongo has nothing to do with your life. Ambia Mungu, katika hii ugly confused economy, show me a way to escape. Katika hii Kenya ambao watu wanasema hakuna pesa, pesa zimeporwa, katika hii Kenya utajenga nyumba yako, economy tu ikiwa hivyo. Juzi nimepeleka my father na huku ndani Mugutha aone manyumba za watu, wanaume wanajenga manyumba 50 million, 20 million. Nikamwambia, mnasema mkikunywa hoteli chai kwa gazeti mnasema Kasongo ameiba pesa, Kenya hakuna pesa. Hii si ni pesa iko na wanaume? Hizo pesa ziko wapi? My brother want to... Siku moja my sister, wakati unga ilipanda juu, watu walikuwa wanaenda kwa soko, kwa supermarket, wanachukua unga kwa wingi. Mnaenda na Aizo, mnasema leo ni siku ya Mungu na Aizo, tunaenda Aizo ananichukulia saa 7, tunarudi jioni, sasa tunachukulia Aizo. Si mnakumbuka hiyo wakati? Mimi nikaambia Mungu nikiwa prayer center, show me a way to escape katika hii mashida na haya majaribu ya nini, ya unga. Mimi nikiomba, mama mmoja akakuja hapo na Prado, akaniambia, mtumishi wa Mungu, hata hatujaongea, akaniangalia tu akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninasikia tu ndani ya moyo wangu nikubebe. Sikuwa na gari, akanibeba kufika pale bypass ya kwa, akaniambia tunasikia tu twende nyumbani. Tukaenda kwake, nikakuta familia yao, nikawaombea. Nikimaliza kuwaombea, Francis, mi nasikia na huko nyuma chuku, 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 chuku. Kumbe Prado imeifunguliwa mlango, ile shopping yao yote, unga na mabaradhira. Na unajua matajiri wanunuagi unga na ile unachukuaga tatu ukiangaliaga bei, wao wanachukuaga kama ni inatoka Furaha ama inatoka aje soko. Mimi nakulaga soko, so wanachukuaga na bero. Wewe ukiangalia ni 140, Hii ni 130, a difference of 2 bob. Unasema wacha niende nishuke chini kwa ajili ya hii. Sasa wao wanachukuaga ile, wakapanga kuku za kienyeji zikatolewa kwa freezer, mafuta na mtungi. Then wakaniambia twende, tukaenda tukapitia home of old age, tukaombea watu hapo. Then wakaniambia mtumishi, wacha tukupeleke nyumbani. Kunipeleka nyumbani, masi nakuta tu wananiambia, mtu wa Ngai, hapa kuna vitu zako. Buti kafunguliwa, unga naweka kwa bega, wewe ukipandishaga yako na hivi. Wakati tulimaliza hiyo unga tu, my brother, ikasemekana unga kuna freedom ya unga. Juzi nimeona kumesemekana kutakuwa na shida ya mafuta, watu wote wanalalisha magari kwa petrol station. Mimi nikaenda nyumbani nikaambia mke wangu, siwezi sumbuana na mambo ya mafuta, hapana. Siju, ni jana tumesikia tena president akitangaza hakutakuwa na shida ya mafuta juzi. Yes. Sasa imagine ati ningekimbia pale. There is a way to escape. Kuna kajia, unanielewa my brother? Kuna kajia kakuhepea. Hao watoto unalea, tunalea watoto wakati homosexuality iko, lesbianism iko mpaka kanisani. Unakuta ndugu huyu hawajakaa na ule ati kwa ajili ni wamekanisha, ule ni bebu ya huyu, wanaangalia na wanagongana hivi. Unakuta mapepo ya homosexuality iko mpaka kanisani. Hapa kwa madhabahu mwenye anatuongoza ni lesbian, hawaogopi. Katika this ugly lifestyle, Mungu atakupea a way to escape ya watoto wako, hawataingia katika hiyo mashida. Tuko in a season Francis, wadada wanasema hakuna wanaume wa kuwaoa, nao wadugu wanasema hakuna wadada wa kuolewa. Katika this ugly situation, God will give us a way to escape. Na utaolewa tu na utaoa tu, hata ukikosa kuamini, as long as hili neno limetoka. Maandiko inasema hakuna neno linatoka kinywa cha Bwana bure. Saa hii huwezi amini, maana umeapa kiapo, mimi na kuoa, mimi na kwanza, siku hizi inaitwa mimi na kwa kina doa. Wacha nikuambie, hakuna marriage huwa ina work. Francis, hakuna marriage huwa ina work. Isaac, hakuna marriage huwa ina work. You make it to work. It is your responsibility to make it to work, not marriage to work for you. It is for you to work for marriage. So wacha kujoinigi wa mama pale ukisemaga, hey, kwa kina doa. Hiyo mapepo tokana nayo barabarani. Bwana asifiwe. Ukiingia supermarket, wacha tu kuangalia tu unga tu. Ati kazi yako tu ni kuzunguka unaangalia tu unga, unapita. Unakuta suti za wadugu hapa, viatu za wadugu hapa, huwezi simama. Simama hapo. Chagua hiyo kiatu, angalia na uambie Mungu, mimi ningetaka mwanaume anavaa kiatu namba 43, namba 42, namba 45. Siwezi taka ndugu ambaye anavaa kiatu namba 47, inaitwa namba 7. Ati wamama wanavaa namba 7 na ndugu anavaa kiatu namba 7. Sasa viatu zote ni raba zikiwekwa hapo, huwezi jua kama kuna ndugu ndani ama ni dada wote. Mnanielewa? Olewa na mtu, ambia Mungu nipatie mtu, bwana ako na mguu. Juzi my wife alikuwa ananiambia, guy, nimeanza maombi, Jedi amekuwa na mguu kubwa. Unataka afanye nini? Ni mwanaume na amesaliwa na mwanaume, lazima akuwe na kimguu so that akiweka kiatu hapo itajulikanaga na kweli kuna mwanaume kwa hii nyumba. Sasa unataka aweke kiatu mnatoshana na yeye? Hata mwizi akikuja akiona viatu zote sports zimewekwa hapo, hawezi fikiria, hawa ni wadada wote wako huku. Pewa mtu ako na kimguu. Wewe si unaona kiatu yangu ni mguu? Kimguu kwanza. Angalia Francis kimguu. Angalia Aizo kimguu. Angalia mzee kimguu. Angalia John kamguu bana. Hii hapana. Irefuke refuke bana. Apita kwa wapi tuone kama ni kimguu ama ni kamguu. Irefuke bana. Are we together? Ati unataka Mungu akupatie husband, lakini si mtu ambaye anakula. Let me tell you something, sisters. Wanaume na kukula, it is one call. Si unajua tu? Ati sasa mwanaume ati wewe unapea bwana yako Indomie analala. Indomie si chakula ya wanaume. Hello? Wadada, Bwana asifiwe. Alex, ati sasa juu uko siku unakula Indomie na ukioa uendaga tu kukula Indomie usiku unalala. Indomie is not food for men. Indomie is snacks. Hata kama unaletewa saa hii chakula na umegonga Indomie safuria moja, hiyo ni it was just passing by. Then kula. Na hakuna mwanaume anakulaga akiongeaga. Wanaume wanakulaga kama wamefocus. So dada, kama unagojea upewe Mungu na mwanaume mwenye mtakuwa mnakula kama anakuangalia, sahau. Men, they don't look people when they are eating. They focus. Ni kukula, ni kukula. So hii mambo ya kushinda mkitusumbua hapa na maombi, ataweza kukutaga Esther amepanga laini hapa. Pastor, hoera, kwa nini? Francis anakulaga hata niangaliagi. Nimepika hata asemagi asante. Mwanaume asemagi asante kama hajashiba. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja.
Hii mambo ya kukulaga Indomie ati unalala, hiyo tabia ikome. Be eating like a man. Wewe unaona ni kama sikulagi, si unaona mimi I normally eat. Me I eat well. Na wanajuaga. Si ndio Joyce? Mi nagongaga vizuri na hata sikai story na mtu. Hii mambo ya kuendaga kuongeaga wakati unakula, Francis, uache. Focus. Anyway, si ati nakulaga sana. Mke wangu anawaambia. She knows that I don't eat, but she knows she cooks. Na si machakula she has to cook good food. Kuna chakula ingine naweza pika na niseme sitakula na nimwambie nataka hii. I can change menu kwangu. Amepika chapati namwambia nataka mchele. Na nimekataa. Hii mambo aizo unaishi maisha bila kujua escaping route ya mashida ikutoke. Mimi nataka ukitoka hapa uende kwenu ushago, hiyo mashida na kusumbuaga. Sunguka kwenu, angalia hiyo umaskini yenu imewasunguka, enda kwa gate. Hata kama ni kajani kamoja utakata hapo tu kwa gate. Jifanye kuna kakitu unaondoa, useme mimi nina escape katika umaskini. Unanielewa? You don't know how to do prophetic. Unahama. Kama ni ploti, unajua umekaa hiyo ploti miaka 3, hata kama ni mzuri, hama. Inaweza kuwa hiyo ploti umekaa ati juu inakuwa na maji mingi, ukute huko ndio hata Mungu imezuia Mungu akubariki hiyo maji mingi. Mama mmoja rafiki yetu walihama ploti wakaenda nyumba ingine. Bwana ameona nyumba kubwa better than yenye wako. Mama anakwama tu na kusema hii nyumba iko na madiro mzuri sana, wall unit ni mzuri sana. Mimi nikaota usiku ati mama fulani anaambiwa na bwana yake ahame, anakataa, anasema, anashika diro hivi hizi cabinet, anasema hii ni mzuri sana, siwezi toka. Asubuhi nikapigia mzee, akaniambia hata tumesumbuana na mama, nimemwambia tuhame. Hebu kwanza hata nimweke kwa loudspeaker, sikia venye pastor anasema. Mama anasema mimi nilikuwa nimekatalia hii nyumba kwa ajili ya wardrobes. Ile nyumba walienda nyumba I think 4 bedroom, big house, self compound. Amepanda mpaka Managu, amepanda mpaka Terere, ako na kuku, na yeye alikuwa anakwama kwa diro. Could it be umekwama kwa life moja kwa ajili unajua hii nyumba inakuwa hainaga shida mingi, na kumbe hiyo ndio inakukula. Mimi leo ninaomba kuanzia leo, pewa njia ya escaping route hata in your comfort zone. Umenielewa? Upewe mpaka escaping route. Si tusimame. Sijui umeshika nini. Nimeongea mambo mingi, but nataka tu focus na kitu moja. Omba Mungu, connect me with the place that you destinated me to be. Connect me with the people that you destinated me to be with. Pengine unatembea na marafiki. Hao marafiki zile pesa mingi wanaweza kukusaidia nayo ni dhao. Lakini wenye Mungu alikuwa ameordain na kudestinate in your life, walikuwa wakupeaga milioni 1, wakupeaga 50,000. Lakini wewe unakwama na huyo rafiki juu anakupeaga 50. Ambia Mungu, kama ni rafiki, kama ni maeneo, kama ni mimi mwenyewe nimekwama, naomba leo nikwamue. Show me escaping route ya kutoka katika haya mashida na nikuwe connected with your destiny. Pengine maisha yako anu imekuwa na magonjwa, baba anakuwa mgonjwa, after baba mama, after mama watoto. Lifestyle ya kwenu ni lifestyle ya magonjwa. Mwambie Mungu, show me escaping route ya haya mashida yote. Mwambie Bwana, hata kwa watoto wangu, show them escaping route.
Ambia Bwana, it is true, haujaoa, hata hauna mtoto bado tu uko katika ulimwengu wa masharia, hauna mtoto, lakini ambia Mungu, hawa watoto kwa imani ninawaombea uwapatie escaping route, juu sijui watazaliwa season gani. Nani angejua tutakuja kuzaliwa katika nchi, tutakuja kugrow katika nchi, wanaume wanaoa wanaume wenzao, wanawake wanaoa wanawake wenzao. Mwambie Bwana, deliver my children, deliver wajukuu wangu. Sometimes wachaka kuwa selfish, be praying even for kwa ajili ya wajukuu. Unaambia Mungu, hawa wajukuu wangu, hata kama niko 25 Bwana, hata kama niko 30 sijaona wajukuu, Bwana ninaomba kwa ajili ya hawa wajukuu wangu wagrow katika destiny yako. I pray for their destiny, I pray for their life. Zapagada sharabadara, mwambie Bwana, nitoe katika comfort zone yangu, hii comfort zone ya maisha, kukaa single. Miaka ya kuoa imefika, miaka ya kuolewa imefika, lakini Bwana tu ninatangatangaga tu peke yangu hapa. Bwana nitoe katika hiyo lifestyle ya kuwa nimetoshereka na maisha yangu mimi peke yangu. I need a partner wa makusudi ya moyo wako. Nataka mke, nataka mume wa makusudi ya moyo wako. That woman that you predestined for me. It is true Bwana, hata mimi nimejigongesha visiki, lakini nitakase, nisamehe, align my life with your purpose. Bwana, ninataka kazi, align my life na kazi ya makusudi yako, kazi ambayo nitakuwa na freedom of worshiping you, kazi itakuwa na freedom ya kulea watoto, freedom to have my personal life, kazi ambayo itakuwa na mapato ya kunisaidia, kazi ambayo itakuwa na mapato ya kuinua maisha yangu katika ile level niko na level ingine. Mwambie Bwana, align my life na hiyo kazi. Kama itanibidi nihame hii maeneo ya Ruiru niende Mombasa, Bwana align me with my purpose. Kama itanibidi nitoke Kenya, Mungu, so that you align my life, align me my Father. Zapagado shalabaradabazaya. Mwambie Bwana, kama itakugharimu wewe kutoka Kenya, mwambie atafute njia venye atakutoa. Mwambie Mungu, uko na formula za kunitengenezea njia, uko na escaping route ya kunipeleka Sweden, uko na escaping route Bwana ya kunipeleka Norway. You have escaping route Bwana ya kupatia huyu dada gari. Uko na escaping route Bwana ya kuponya hii heartbreak imesumbua huyu dada kwa muda mrefu mpaka akaapa viapo. Imesumbua huyu ndugu kwa muda mrefu. Hii tabia ya masturbation, hii tabia ya homosexuality, hii tabia ya sexual perversion imesumbua huyu ndugu sana, imesumbua huyu dada sana. Hii tabia ya addiction ya ulevi, ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, ulevi wa kuongeaga uongo, hii tabia leo funguliwa. Zabagadabashanda, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu. Maisha ya uzoefu, kukaa maeneo pamoja. Hiyo single house umeikaa for long, hiyo one bedroom umeikaa for long, hiyo bed sitter umekaa for long. Leo nakuombea neema ya kuinuliwa katika kiwango kingine kipya, neema ya provision ya kukusustain to the new graces. Zadabashadabagada. I pray today, may the Lord establish you. May the Lord settle you. May the Lord align your life. May the Lord align your life. I release the grace of alignment. I release the grace upon you, my sister. I release the grace upon you, my brother. I release the grace of you, the grace of God upon you, my sister, upon your children, the grace of alignment. May your life be aligned. May your life be aligned today in the name of Jesus. Shadabagadadabasaya. Na kuombea wale watu wanaitwa destiny helpers. Destiny helpers umujuagi, si yule mtu anakujua. Leo na kuombea grace of destiny helper. Ni kuhama, unataka kuhama, pokea grace ya destiny helper.
Mwenye atatumika either ni kikazi, either ni kibiashara, either atakubariki na pesa, whatever the way itatumika. Today be connected with the grace of your destiny helper. In the mighty name of Jesus, I pray, my God and my Father, may you bless your servant, your son, your daughter with this grace of destiny helper. Hata madhabahu haya God's able, hata mimi mwenyewe I pray that my God, my Father, so that niweze na tuweze kutoka ile level tumekuwa tunajulikana nayo. We need our destiny helpers. God, I pray for my brother, I pray for my sister, I pray for myself, I pray for this church, I pray for these children, that my Father, that my God, may you bless us with our destiny helpers. Wakuja in our life, watutoe katika ile maeneo tuko na watu position katika maeneo that God you predestined, you ordained us for, in the name of Jesus. Naona watu wakikuja maishani mwako, naona watu wakikutafuta, naona Mungu akikutumia watu, ninaona watu wakiletwa kwa madhabahu haya wakiwa destiny helper wa hii madhabahu. Ninaona watu, ninaona watu leo katika jina la Yesu, pokea neema ya watu. Receive the grace of your destiny helpers. Receive today, receive now, receive this grace of your destiny helpers. Kama Mungu aliordain usikue Kenya 2027, leo I release that grace of your destiny helpers. Shadabagadabasaya zeribaradusha. Leo ninafunga milango ya mapepo yenye huengahenga na kuja na kujifananisha na our destiny helpers, wanatufanya tuna miss our ordained people. Nafunga milango yao. I bind those spirits in the mighty name of Jesus. Maroho ya magonjwa katika familia, today ninasimama kinyume na nyinyi, ninawahukumu katika jina la Yesu. Enyi maroho ya magonjwa yenye inakamata wazazi, yenye inakamata watoto, yenye inakamata brothers and sisters, wanafanyika watumwa wa magonjwa. Leo kwa jina la Yesu, I rebuke you. Loose and go. Loose the people of God. Let the families of the people of God be set free, be healed, be restored in the mighty name of Jesus. Father, I thank you for it is done in Jesus' name. Let every believer shout a better amen. Amen. Hallelujah. Now let us join our hands together. Shika.